Bwana, kwenye mitandao mambo ni mengi kweli kweli. Mnyama Simba anasemekana kwamba jezi zake za msimu huu zimevuja. Mashabiki wa Simba ni kama hawaelewi, lakini Young Africans ni kama wamefurahi kweli kweli. Mchungaji, kwema ndugu yangu?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Ah, sisi tuko vizuri sana.
Nasemekana bwana jezi zenu zimevuja, mchungaji.
Sisi jezi bado. Jezi ni Jumatano. Ndio jezi zitajulikana jezi za Simba ni zipi.
Kwanza umeziona zile?
Hata kama ni zile, kwa design, hata kama ni zile nilivyoziona. Zile kali. Alichofanya yule jamaa atakuwa zile alipiga na naita nini? Kuna simu za kampuni fulani hivi ndio atakuwa wametumia. Kwa sababu zile nao ni nzuri, jamaa alizipiga zikiwa chini. Vile vile bado ni nzuri. Jezi zikisimamishwa zikapigwa na kamera yenyewe unafikiri kwa vipi? Yaani kilichotokea ni kwamba hivi wale wamefeli kwenye jezi zao. Mwaka jana sisi tulishuhudia watu wanagombania jezi za Yanga.
Na nani amefeli hapo?
Yanga Afrika. Mwaka jana tulishuhudia watu wanagombania jezi. Tulishuhudia watu jezi zilizo 50,000 kama mna kumbukumbu. Leo hii madirishani pale hamna watu. Sasa tufanyeje? Tuwachafue hawa. Ili na wao za kwao zikija tuzione hazifai. Wao washafeli. Jezi za mwaka huu ni nzuri kuliko jezi za aina yoyote. Na mimi ndio nilianzisha neno la msalaba kwenye zile jezi. Walivyotoa tu nikaangalia nikasema si msalaba huu. Nikasema jezi ninayoipenda Yanga ni ile ya kijani. Kwa sababu ina msalaba katikati. Na nilipenda tu automatically. Nilivyoona tu ule msalaba.
Kumbe uliipenda jezi ya Yanga?
Nilipenda kwa sababu ule msalaba. Isingekuwa msalaba nisingependa. Ule msalaba umekaa vizuri.
Kwa sababu ni mchungaji.
Ule msalaba umekaa vizuri sana. Nikaipenda ile ya kijani kwa sababu ina msalaba. Na mimi ile kwa sababu ya kuipenda kwa sababu ya msalaba, nilifurahi sana Yanga kutoa jezi yenye msalaba mbele. Ila kwa ujumla jezi ya njano ni kama wamekopi ile njano ya zamani. Ile ingine nyeusi na mwenge, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini umeona ile walisepa tarehe 8 mwezi wa 3.
Ile ndio mipasho ndio ambayo tulikuwa tunataka kwenye mpira. Ile ni kama mtu kanunua kanga. Ukinunua kanga kuna tabia ile ya kusema kwamba namwandikia huyu mwenzangu ajue namsema, yaani anakusema kwa kupitia kanga. Kwa hiyo ni mambo ya mipasho yale. Kwa hiyo Yanga hawakutengeneza jezi safari hii, wameleta mambo ya mipasho.
Wanasema ile ni kuweka kumbukumbu sawa ili vizazi na vizazi visije vikasahau.
Ndio mambo ya kanga. Kanga ilikuwa inamsema mwenzake kama neno limuingia, kuna siku anaivaa ili mwenzake aione. Akishajulia mwenzake aisoma, anaikunja anaweka ndani. Kwa hiyo Yanga ni yale yale. Kwa hiyo wametuletea mambo ya kizamani, sio jezi tena.
Mmeumia katika hilo masimango?
Sisi hatuwezi kuumia kwa sababu gani? Sisi ni watu wa mpira. Ni tofauti na Yanga Afrika. Yanga Afrika ni watu wa mipasho na propaganda, hawajaanza leo. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira, ndio maana sisi na Simba na Yanga wana utofauti kwa kila kitu. Kuanzia mipango, kuanzia kila kitu, kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika. Sasa timu namba 5 kwa ubora Afrika itaandika eti tarehe ngapi nilimfunga sio na nini? Mambo ya kishamba yale.
Ni mambo ya
Ya kizamani sana. Simba ni timu kubwa, haiwezi kufanya mambo ya design ile. Simba kwenye nchi hii ndio timu ya mpira kwa kila kitu. Kwa mifumo, ukiangalia hata jinsi wanavyosajili, ukiangalia hata jinsi mchezaji anavyoondoka. Yanga timu zao, timu ina shida. Mchezaji hata kusajiliwa inakuwa ni vita.
Kama tena naona mmemuuza, mmefanya biashara.
Kawaida sana. Si hata kama mtu angemtaka nani Kapombe, si tunauza.
Mnampa fursa mchezaji.
Anaondoka. Walimtaka captain wa timu, tumwambie nenda. Sasa wao bado wana mambo ya kizamani, yani mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga wanaona kama ufahari. Yale mambo yashapitwa na wakati.
Sasa kabla tujaenda huko, tuzungumze hili sakata la jezi kuvuja. Unadhani hili lengo lake hasa ni nini kwa yule ambaye amevujisha jezi hizi?
Mimi narudia tena. Kama ile ndio yenyewe Simba wana jezi.
Kama ndio yenyewe?
Simba wana jezi. Kama ndio ile Simba wana jezi.
Kwa maana mchungaji umekubali.
Nasema hivi, kama ndio ile Simba wana jezi.
Jezi bora hiyo.
Vibaya sana. Angalia na aliyepiga. Alipiga ikiwa chini. Na yule amepigia kwenye simu loko ili ionekane mbovu, lakini bado unaangalia inavutia. Kama ndio ile ilivuja, Simba wana jezi. Ukiangalia ile nyeupe, ukiangalia nyekundu, ukiangalia kama ile ya blue, Simba wanao jezi. Kama ndio ile, hawajapotea mpaka hapo.
Lakini mbona upande wa pili ni kama wamefurahi sana mara baada ya kuvuja zenu kuvuja?
Wamejaribu kuitengenezea mazingira kwamba ni mbovu kutokana na jinsi ilivyopigwa. Si umeelewa? Hata ile ya kwao ukiweka chini, ukajaribu kuipiga, ukapiga picha, utaona ni mbovu. Walichofanya wale, wamepiga kwa simu ambayo ni mbovu, yani haina uwezo wa kuchukua ili ionekane ni dhaifu, ni mbovu. Ile jezi ingepigwa kwenye simu ya yasa ya kibiashara, utalia wewe. Hasa ile nyeupe.
Sasa yani kilichofanyika bado hawajatukomoa. Ndio maana nasemeje, kama ni yenyewe bado sisi Simba tutapeta tu. Kama ila sina imani kama ndio yenyewe. Kama ni yenyewe nao ni nzuri. Hasa kama watu walikubali ya mazoezi itakuwa ile.
Hebu weka rekodi sawa. Kama
Kama ndio hii hapa, sisi hatuna shaka.
Ninyi mpo tayari.
Tayari ile ni nzuri. Wale wameipiga kiloko ili uone kama ni mbovu, kama ndio ile. Lakini na imani sio ile. Kama ndio ile, mimi sina shida nayo. Itakayo kuja Jumatano sawa. Kama ni ile ni nzuri. Watu walichofanya wao wamejaribu kuiclash, yani kuitengenezea mazingira kwamba ni mbaya.
Na kuharibu tukio zima la
Ya, bado umeelewa. Kwa hiyo hata kama ikijirudia kwamba ndio wenyewe, mimi sina shaka nayo. Hata kama itajirudia yenyewe mimi sina shaka nayo. Kama nyingine Jumatano, kama ingine itazuliwa Jumatano, nitakuwa sina shida pia. Kwa hiyo kwa ujumla mimi niko koti koti. Kama ni ile sawa. Ya mambo ya vyama vyama tena yanaingia kwenye mwenge, haijavutia. Kwa hiyo kwa ujumla labda jezi ni afadhali ni ile ya kijani.
Mchungaji, ukichukua hii jezi ya Young Africans ambazo amezitambulisha na kama unavyosema ya kwamba ikiwa ndo zile jezi ambazo zimevuja ndio za mnyama Simba, ukizilinganisha unaona nini hapa? Nani bora zaidi?
Mfano kama zile ambazo sasa zimevuja, mfano.
Si unasema kama
Nasema kama ndo zile. Alafu za Yanga zikapigwa picha kaeka pale, hata mtoto mdogo ambaye chagua jezi, atachukua jezi za Simba. Sikiza kwa makini. Ile nyeupe na ile ya blue na ile nyekundu zipigwe picha. Kwa sababu zile wametengeneza kiloko ili kwa sababu wamezaraulisha. Zipigwe picha kwenye picha ya kiumauzo iwekwe, alafu weka na jezi za Yanga. Hata mtoto mdogo mwambie vichagua jezi, atachagua zile za kule. Na Simba zinavutia. Watu kama watu wameweza kukubali zile za mazoezi. Watu wakasema tunataka ndio ziwe jezi. Je, jezi zitakazotoka itakuwa vipi? Vibaya sana. Sasa wewe niambie, sasa hao wanasema imevuja, ukiangalia ile ya mazoezi, sawa sawa watu wangeweka ile ile mazoezi kama ndio hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi, hao waliovujisha sio zenyewe. Sio zenyewe. Jeruti nimeongea naye, nimemuuliza bwana, hizi ndio jezi zetu, nimempigia yeye penye akasema sio jezi zetu, haziko hivyo. Na akanipa signal zilivyo. Tofauti kabisa na hizi.
Hivi kwenye hizi ambazo zimevuja umeona ile bako?
Ukiangalia ni tofauti kabisa. Ndio utakuja kugundua kwamba hao wameenda vibaya. Na amesema atakayejua atampa milioni 1.
Umeiona hiyo comment?
Umeona bwana? Yaani atakayejua ile nani yake atatoa milioni 1. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi wamefeli. Ngoma itakayopatikana kesho kutwa ndani ya Masaki. Na nishakwambia ndio mtu wa kwanza nitakayevaa jezi, mtu wa kwanza mimi. Na nitavaa jezi tatu.
Mchungaji umepania sana hiyo.
Vibaya sana. Si ile ishaenea.
Ushakamilisha?
Vibaya sana. Nitavaa moja mpaka Magomeni. Nikitoka Magomeni ingine nitaja kuivaa mpaka Ubungo. Ya tatu nitamalizia Kimara. Hiyo ya blue.
Bwana mchungaji, tuambie sasa upande wa pili, mnaelekea kwenye uzinduzi wa hamasa na safari hii mnazindua Iringa, Mafinga Iringa. Hili limekaaje kwa wana Simba?
Mimi huwaga sisafiri. Ila safari kwa hili nasafiri.
Kwa sababu ya uzinduzi
Lazima nisafiri, lazima nisafiri. Mungu akipenda nitasafiri. Kwa mara ya kwanza sijawahi kwenda mkoani mimi na timu. Hawa na watu wa Simba, ila safari hii naenda.
Nataka kufahamu kwa nini mchungaji?
Naenda safari hii unajua kutokana na nini? Kuna watu wengi sana wanasema wanataka kumuona mchungaji live. Wamemuona tu kwenye TV wamechoka. Wanataka wamuone live. Kwa hiyo mimi nitakuwepo. Nitakuwepo Mafinga, tutakuwepo Iringa, tutakuwepo kwenye kaburi la kamanda wetu Haspop. Tunaweza kupiga dua pale, tukitoka hapo tutarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo watu wa Iringa wa Mafinga, mchungaji anatia timu nakuja. Wajiandae nakuja na nitakuja na vitu vipya. Maombi nitaanzia Ubungo mpaka nafika.
Bwana, msafara wa zaidi ya gari 10 lakini pia watu zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa, Mafinga.
Yeah.
Unawaambia nini watu wa kule ikiwa watu wa huko wanatoka takriban zaidi ya 200?
Walioko Iringa mjini tukutane Mafinga. Wanaotoka Mbeya waje Mafinga. Wanaotoka Songea waje Mafinga. Yaani miji yote ile ya jirani waje. Wanaotoka Morogoro tukutane nao njiani. Safari moja wapi? Yaani siku hiyo iwe barabara nzima ni nyekundu na nyeupe mpaka tunaingia Mafinga.
Kwenda kukiwasha huko.
Vibaya sana mpaka asubuhi. Yeah.
Wana Simba hamna jambo dogo.
Yeah. Tena mimi maombi yangu naanzia Ubungo, mimi nakwambia. Naanzia kuomba hapo mpaka nafika. Sasa kama nilikuwa na uwezo kuomba mechi inaanza mpaka namaliza. Wewe unaambia sasa kwa sababu zile safari zina mambo mengi. Kwa hiyo mimi naanzia Ubungo kuomba hapo. Tena mimi nitaomba nikae basi la mwisho. Kwenye kuongoza tukae mwisho.
Sio kae mbele mchungaji.
Ah.
Kuangalia waliotangulia.
Ukitangulia wa nyuma.
Kwa hiyo mimi nakaa nyuma kwa ajili ya watu wa mbele ili tufike salama, tumalize jambo letu salama na jambo letu liende kama inavyotakiwa. Yeah.
Maana wana Simba sasa wa Mafinga unawaambia nini kwa msafara ambao unaelekea?
Watupokee kwa wingi. Tunakuja watu wote unaowajua wewe. Wakina GB, sio wakina nani, wakina Kisugu, sio wakina Pasimilio, wote wanakuja Mafinga. Kiongozi wao mchungaji kwa ajili ya maombi mpaka tunafika.
Mpaka umeandaa koti mchungaji?
Koti lazima. Ahmed Ally kasema tuchukue makoti mazito. Ahmed Ally naye tutakuwa naye. Kwa hiyo wana Mafinga wajue kuna ugeni mkubwa sana unakuja. Tunaitikisa ule mji, tutautikisa ule. Kwa sababu tunaingia usiku, mchana tutakuwepo pale, alafu tutalala, kesho yake asubuhi ndio tutautikisa ule mji. Kwamba miamba kutoka Dar es Salaam inaingia. Wana Simba wanatia timu. Kwa hiyo wana Simba walioko Mafinga, walioko Mbeya, walioko Njombe, walioko Ludewa, walioko Iringa mjini, watukutane Mafinga kwa ajili ya ni tukio kubwa na ni tumewapa heshima kubwa. Hatujafanyia Iringa mjini, tumeamua kufanyia Mafinga. Kwa hiyo wao waje kwa wingi kwa ajili ya tukio hili tuweze kulifanikisha. Yeah.
Msimu uliopita mlianzia Morogoro, safari hii Iringa.
Yeah.
Mikoa mingine unawaambia nini?
Wajiandae, tunaenda mkoa baada ya mkoa. Tena Ahmed Ally anasema ilibidi tufanyie Iringa mjini. Baadaye wakaona ni vyema tungefanyia kidogo nje ya mji. Kwa hiyo muda safari hii itakuwa labda Mbeya, safari nyingine tunaweza tukafanyia Tanga, safari nyingine tunaweza tukafanyia Dodoma, hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaenda muda, yani sisi ni wabunifu. Na ubunifu huu Yanga atauiga huu. Yanga akawii. Yaani ubunifu wa kwenda mikoani kuzinduliwa kule. Kwa sababu wao walituiga kuhusu siku ya mwana, siku Simba Day. Sasa hivi wana siku ya mwananchi. Walituiga kuhusu Kigoma. Safari hizi za kwenda mikoani, Yanga nayo utashangaa kesho kutwa anaenda Mtwara. Mimi sinakwambia.
Kwenye uzinduzi.
Yanga anaweza kuambia hata kesho kutwa na sisi tunaenda Mtwara. Yanga ni yani Yanga kuiga. Na mimi ninachowafurahia Yanga, wanapenda kuiga vitu vizuri.
Wanaiga vitu?
Vitu vizuri. Mpaka mambo ya uzinduzi wa jezi ilikuwa Simba ndo anazindua. Yanga akaamua naye aige. Kwa hiyo mimi Yanga wana siku ya tarehe 12 Ndio siku Simba ya nani? Siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi. Mimi nakwambia sasa kama tarehe 12 hapo katikati hapo. Unashangaa nao wanaenda Pwani au wanaenda Mlandizi. Au wanaenda Bagamoyo. Yanga wana dogo. Hao ndio ambao wapo wanaenda nani? Kisemvule, wanaenda kuzindulia huko. Hao hawajakaa vizuri wanakuambia basi wanaenda Rufiji. Yanga kuiga ni hatari. Hili linauma kwa sababu sisi msafara utakao toka nao hapo utatikisa Dar es Salaam kwanza. Magari 8 ni magari mengi, watu ni wengi, watu 200 si mchezo. Wote wanaelekea wanaenda hivi. Sasa niambie barabarani kukoje huko? Kumbuka kuna watu wa Chalinze wataunga.
Kwa mkifika sehemu mnashuka mnakiwasha.
Ya, kumbuka watu wa Chalinze wataunga, wa Kibaha wataunga. Walioko Morogoro wataunga. Sijui Mikumi wataunga, Rwambuyuni wataunga, Iringa mjini wataunga. Wewe unategemea mpaka tunafika hali ikoje? Yaani barabara yote itakuwa hivi. Watu watakuwa ni wengi mno. Kwa hiyo kwa ujumla mwana Simba yoyote sio mtu wa kukosa. Kwenye watu wale 280 na wewe uwepo ili ni tukaanikize jambo letu likae vizuri. Yeah.
Mchungaji, kuelekea sasa kilele cha siku ya wanasimba tarehe 10 mwezi wa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka mikoa mingine, unawaambia nini kuelekea siku?
Ni kujipanga. Sikukuu sisi ni sikukuu ya Simba. Usikie sikukuu ya Simba ndio hiyo hapo. Kujua ni sikukuu ya Simba, watu siku hiyo wanaingia kuanzia saa 4. Saa 4, saa 5, mle ndani kuna burudani za kila namna. Ndio sikukuu yetu. Na nguo zetu za sikukuu ni jezi. Umeelewa bana? Nguo zetu za sikukuu sisi ni jezi. Na jezi sisi ziko aina tatu. Kuna blue, hapo tunahisi kutakuwa na mchanganyiko wa blue blue, kutakuwa na mchanganyiko wa nyeupe, kutakuwa na nyekundu. Kwa hiyo wewe nguo zako, yani nguo zetu za sikukuu ni jezi ambazo kila mtu atakuwa na jezi. Na kisheria inabidi tukiwa na jezi hii, uwe na jezi hii, uwe na jezi hii. Jayrutty kitu alichofanya mwaka huu, katengeneza tukio ambalo haijawahi kufanyika nchini. Kwanza tunavaa jezi za Ulaya kutoka Italy. Pili, kampuni kubwa katika makampuni matano makubwa duniani, Adora ipo. Diadora ipo. Kama Diadora ipo, ni kwamba kwa nini usivae Diadora? Maana yake nini? Tunaenda kwenye ukubwa wetu. Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Bahati mbaya Jayrutty naye akatuheshimisha kwa kutuletea jezi zenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo siku ya Masaki, hiyo kesho kutwa, laki zako 2.5 lipia, sikio utapata ruda. Yaani Simba bwana wana vitu wanafanya kama Ulaya. Vitu vya Simba kama Ulaya. Kwa sababu wewe fikiria, tunaenda kuzindua jezi, unatoa kiingilio na unaona unapata burudani wakati wanafanya nini? Wakati wanaenda kuzindua jezi. Ni mambo ya Kiulaya. Na msosi unapata humo ndani. Jamani, Simba kwa nini? Ila Simba bwana ndo mwanzilishi wa kila kitu. Yanga nao ataiga hili.
Msimu unaokuja na atakwambia safari hii tunataka kuzindua jezi zetu, kiingilio bana hii na hii. Tutafanyia wapi? Tutafanyia hoteli fulani. Yaani Yanga ni watu wa kuiga. Mimi nimeshangaa ubunifu. Nani anabunia mambo yote, anabunia mambo yote ya Simba. Huu ubunifu mkubwa mno. Mnaenda kwenye hoteli kubwa, mnapata burudani, watu wanatoa kiingilio. Pili, mnaenda kuzindua jezi. Big up sana. Big up sana Simba, yani timu ya mpira duniani. Yaani huu uzinduzi ni wa kihistoria. Afrika Mashariki hawajawahi kufanya hayo mambo. Hata Mamelodi wenyewe hawajawahi kufanya hayo mambo. Yaani kusini mwa jangwa la Sahara, yani Simba ni wabunifu. Na hili Yanga nao wataiga. Hili Yanga wataiga hili. Ila ubunifu hili nao wataiga kwa sababu siku kutakuwa na burudani, nyimbo laini zitapigwa pale. Si umeelewa bana? Nyimbo laini zitapigwa pale. Wakati una burudani unapata chakula, unapata nini? Si umeona? Kutakuwa na show, kutakuwa na nini? Alafu mwisho wa siku ndio jezi na zinaanza kuuzwa. Kwa hiyo ukionyeshwa tu pale, unajua tayari maduka yako na yanaambiwa uzeni jezi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo bwana, mimi sina shaka na mambo ya Simba. Mambo ya Simba ni mambo ya kimtoni. Yaani mambo ya Kiulaya. Mimi napenda sana mambo hayo. Mimi mambo ya kilokoloko sipendi. Napenda mambo mazuri sana. Ndio maana nimefurahi ujio wa Jayrutty. Jayrutty anatupeleka katika dunia nyingine wana Simba. Kwa hiyo ndio maana jamaa yule nampa heshima sana yule bwana Jayrutty. Sana. Kwanza jezi zake tuna jinsi alivyojipanga mpaka raha. Yanga yangu wanakurupuka, si zilikuwa go down zile. Bwana kesho tu wanasema kesho bwana tuna Yanga wanachekesha. Wasemeje? Kesho bwana sisi tunatoa jezi. Kesho. Yaani hakuna maandalizi, hakuna nini. Mbaya zaidi zimedoda. Tulizoea mwaka jana watu wanagombania mpaka wanavunjana mikono. Safari hii unaambiwa hivi, watu wamechukua jezi lakini bado zimejaa kibao. Mbona zingine ziko hapo Karume hapo wamezitandika. Hai, mwaka jana tangu jezi yangu utazipata barabarani? Huwezi kuzipata. Lakini safari unazipata kwa sababu Yanga safari haina mvuto kwa ujumla. Na jezi zote tu za kawaida. Ngoma wasubiri hiyo Jumatano. Kuna watu watavaa jezi, mimi nakwambia sasa. Zitaisha mapema. Kuna watu wengine kwanza pale utashangaa mtu jezi anaweza kuuza mpaka laki. Maana zitaisha, watu watazitamani afu utapata. Lakini Jayrutty nasikia ameleta makontena kwa makontena. Yeye tusubirie hali itakapokuwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Shukrani mchungaji.
Mungu awabariki sana.